Yo, what is good? I hope so you too fine. Kama ulikuwa hujasubscribe channel yetu pendwa Thomas TV, tafadhali fanya kusubscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Unaingia tu katika video zetu au kwenye channel yetu ya Thomas TV, katika video unakuwa unabonyeza tu maneno fulani fulani mekundu, unakuwa umetisha kinoma noma, na taarifa zetu zinakuwa zinakufikia popote pale ulipo, cause Thomas TV is everywhere. Kupitia Thomas TV utapata mambo mengi kadha wa kadha, ikiwemo trending za wasanii mbalimbali, na leo nimekuandalia mchongo mzima. Karibu tena katika chaneli yako pendwa Thomas TV kuweza kupata habari motomoto za ulimwenguni. Basi karibu sana katika Thomas TV, na leo na mchongo mwingine unamuhusu Konde Boy Harmonize. Harmonize kama tunavyojua amezidi kuchanja mbuga, amezidi kuwa msanii mkubwa. Je, umewahi kufikiria siku moja Harmonize atafanya kazi na Wizkid aka Starboy kutokea Nigeria? Na je, kama akifanya hit song itakuwaje? Hivi karibuni Harmonize amethibitisha ujio wa ngoma yake aliyomshirikisha Wizkid. Hiyo ngoma unaambiwa usipime, yani ni ngoma tayari, yani hit song. Hiyo nyimbo inaitwa In Case, amemshirikisha Wizkid. Hiyo ngoma unaambiwa ikitoka tu, yani nifunika, sio ya kuzungumzia sana, lakini muda ukifika utajua ni ngoma kali kiasi gani. Hiyo ngoma In Case unaambiwa Harmonize amenyonga sana katika verse, yani nyimbo amefunika sana mpaka Wizkid amempa saluti kwamba Harmonize ni fundi, anajua sana. Kuna wasanii wengine nchini Nigeria wameweza kusifia sana hiyo ngoma In Case, ikiwemo Fireboy. Fireboy pia tukumbuke ni msanii anayefanya vizuri na ngoma kadha wa kadha, ikiwemo ana nyimbo inaitwa What If I Say, of course ni nyimbo kali pia, waliweza kumsifia sana Harmonize. Wizkid pia alisema amefurahi sana kufanya kazi na Harmonize kutokana na juhudi na jitihada alizowekeza kwenye mziki. Harmonize ni msanii mzuri, anafurahi sana kufanya naye kazi. Pia mchongo mzima haukuishia hapo. Simi vile vile alikuwa anahitaji kuwepo ndani ya ngoma hiyo ya In Case. Simi tukumbuke ni msanii mkubwa wa Nigeria, ametamba na ngoma kadha wa kadha ikiwemo ngoma ya Dudu K ambayo of course YouTube inakimbiza sana. Harmonize hakujali kwa sababu alikuwa nje ya mipango yake katika hiyo ngoma In Case, aliona tu amshirikishe Wizkid mnyama huyu. Wizkid kutokea nchini Nigeria, anapatikana katika jiji la Lagos. Harmonize alisema Simi alionyesha nia kuwepo kwenye hiyo kolabo, lakini hakuona umuhimu wa kumweka Wizkid tu anatosha, maana hiyo ngoma sio poa. Unaambiwa funika kombe mwanaharamu apite, maana ni hatari sana. Alikuwa ni maneno ya Harmonize. Pia Wizkid ya kuishia hapo, alifunguka na kusema alifurahi sana kufanya kazi na Harmonize kwa sababu ni msanii kidogo sasa hivi ni ana kipaji of course, na amempa challenge walivyokuwa studio. Harmonize ni msanii wa kuheshimu, alikuwa ni maneno ya Wizkid. Wiz. Kumbuke pia Nigeria wamekuwa wakivutiwa sana na kazi za Harmonize kutokea nchini Tanzania. Kutokana na uimbaji mzuri wa Harmonize, wasanii wengi Nigeria wamekuwa wakimkubali sana, ikiwemo msanii kama Burna Boy, Simi na wengine. Vile vile mashabiki wamekuwa wakivutiwa na uimbaji wa Konde Boy, na ndio maana akipiga show nchini Nigeria anakuwa anafunika sana katika ukumbi, anakuwa anafanyia show zake Harmonize. Hii imepelekea wasanii wengine wakubwa nchini Nigeria kumkubali sana Harmonize, na mashabiki wengi wamevutiwa na nyimbo za Harmonize, wakiamini kama wengi walikuwa wanajua kama Harmonize ni Mnigeria, lakini kumbe ni Mtanzania kutokana na mwitikio, hamasa na sapoti kutoka kwa watu nchini Nigeria, sana sana mashabiki na wasanii. Pia Mr Flavour hakuishia hapo, alifunguka na kusema Harmonize pia ni msanii mzuri, of course ni mkubwa na hapo baadaye atafanya vizuri.
Pia Patoranking kutokea nchini Nigeria alisema anamkubali sana Konde Boy kutokana na alivyokuja Tanzania kuja kufanya kolabo na msanii Rich Mavoko. Harmonize alimuonyesha support na alimuonyesha upendo na alimpokea vizuri of course. Kipindi wanashoot video alisema Harmonize alimfanya kama ndugu yake wa damu, hivyo hawezi kumsahau na anakubali miziki yake mingi. Harmonize anajua, na alisema nyimbo ambayo anaikubali sana ya Harmonize ni nyimbo ambayo alifanya na Burna Boy pamoja na Diamond Platnumz. Alisema ile nyimbo kwake yeye ilikuwa ni nyimbo bora mpaka sasa hivi. Vile vile Harmonize ni msanii mzuri, atafika mbali akiweka juhudi, akiacha mambo fulani fulani hivi atafika mbali, kwani maneno Patoranking Fire. Tukumbuke pia Harmonize ameshatengeneza jina, ameshajibrand Nigeria kuwa yeye ni msanii mkubwa, na kuna show ambazo alifanya aliweza kufunika sana nchini Nigeria na kudhihirisha yeye ni msanii mkubwa licha ya kuwa na management yake peke yake ya Konde Gang Music. Harmonize tunamwombea makubwa, atafika mbali kwa sababu ya sapoti yake aliyotuonyesha. Alikuwa ni maneno ya Anjella, msanii wa Harmonize. Pia Killy alifunguka na kusema Harmonize anawalea kama baba mzazi na ana moyo wa kusaidia. Hakutegemea kama Harmonize ana moyo wa design hiyo. Pia Country